Ulivyosikia kwamba Yesu amefanya mambo ambayo ni makubwa kweli kweli kwenye maisha ya watu mbalimbali ambao wamekanyaga au kuwakilishwa na ndugu zao ndani ya madhabahu ya Yesu Kimara Temboni, mahali ambapo kumekuwa na vitu vikubwa ambavyo Yesu amekuwa akivitenda. Na ndivyo ambavyo umeona namna hiyo kwamba huyu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anafanya mambo makubwa, ni Mungu ambaye anatenda matendo makuu sana, matendo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Tunaanzia hapo kwa sababu gani? Hili jambo sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana. Hebu fikiri umelazwa kitandani, unasubiri kufanyiwa operation ya kulifuata jipu kwenye ini. Ni kitu ambacho kuna watu wameota majipu lakini haijawahi tokea. Hata Ayubu alikuwa na majipu lakini sio ya kwenye ini, yalikuwa ni kwenye nyama na ngozi yake. Lakini hili ni jambo ambalo ni la ajabu sana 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 sana, limefanyika ndani ya madhabahu ya Yesu. Hii ni madhabahu ya Yesu, na ndio maana akishuka, hata kama ndugu yako yuko mbali, hata kama amelazwa yuko ICU, anaamka. Tumeona wengi wakiinuliwa kutoka ICU, kutoka mautini na kurudishwa kwenye ulimwengu huu tena wa mwili na kuendelea kuishi. Kwa Nebati.
Naam.